Nisikilize Baraka, sisi hatutaki kufika mbali wala hatutaki kukuumiza. Tunachotaka kujua mzigo uko wapi.
Ndugu zangu, sifahamu chochote mimi kuhusiana na mambo ya mzigo. Sijui chochote kuhusu mzigo kwa kweli.
Unajua nini? Usituletee utoto. Tueleze mzigo uko wapi.
Ndugu zangu, nawaambia ukweli, sijui chochote kuhusiana na mzigo, sijui chochote, yaani sijui chochote. Mnaniumiza, mnanitesa, mnaniumiza. Tumefanya nini ngapi mimi na nyie? Kuna siku yote kilitokea kitu chochote kibaya? Kwa nini hamniamini? Naumia, kamba zinaniumiza, naomba mnifungue.
Nisikilize vizuri, tunaenda nyumbani kwako. Tusipokuta mzigo nyumbani kwako, familia yako itageuka kuwa mzigo.
Hapana. Hapana, hapana. Familia yangu haihusiki kitu chochote. Familia yangu haijui kitu chochote kwenu kuhusiana na hichi kitu. Naomba familia yangu iwe salama kabisa. Kama ni wakunihukumu ni mimi, japo sijafanya kitu chochote wala sijui mzigo umekwenda wapi.
Ndio Tony. Tumeshakamilisha. Ndio. Na hapa tunakuja kukufuata huko. Bye sawa.
Siwaambie tu mzee.
Hapana ndugu yangu, sijui chochote, sijui chochote yani, sijui chochote.
Nauma. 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 Nauma.
Naona mnacheza game.
Nifanyeje tena, niko na mwanangu hapa.
Baba Bahati, mi napika lakini kuna vitu vimeniishia.
Mbona mapema sana?
Vimeisha vyote afu napika.
Sio kesi kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Waifu, vitu vimekwisha. Hii nahisi itatosha.
Ila samahani mume wangu, mi naomba ukanichukulie maana mi napika huko ndani naweza nikaunguza.
Ushaanza kudeka sasa.
Hamna kweli, naweza nikaunguza.
Sio kesi. Ngoja twende ili nikamnunulie na mtoto wangu juisi.
Haya basi ngoja mi nikawahi chakula. Sije kaungua humo ndani.
Ah, sawa. Mwanangu unataka juisi na nini ulisema? Na pipi eh? Haya, tuamke twende zetu tukanunue.
Kweli mimi kwenye ndoa yangu na changamoto kubwa sana. Lakini naona mwenzangu kwenye ndoa yako mtu ambaye una furaha, mnapendana, mna amani na mume wako na mtoto wako. Sasa sijui, hebu niambie unatumia nini, yani chochote ambacho unachotumia. Natamani pia uniambie ili niwe na amani katika ndoa yangu.
Kikubwa ni mapenzi ya dhati. Mume wangu ananipenda sana na mimi nampenda sana, na ndio maana tuna amani.
Ni mapenzi tu, hakuna kingine. Lakini mbona amani nampa, furaha nampa, lakini kuna muda huwa kama mtu si mtu, jini si jini. Yaani kuna muda mtu kama sijui nisemaje ili unielewe hivi yangu, lakini nateseka. Natamani hiyo furaha ambayo unaipata mimi pia niipate, yaani hata kidogo, hata sekunde naikosa.
Furaha utaipata. Hakuna binadamu anaishi, hakuna wanandoa wanaishi wakakosa kugombana. Hata mimi na mume wangu tunagombana sana sana, lakini baada ya hapo tunaishi kwa amani.
Ila kwangu imezidi.
Tatizo kubwa ni nini?
Mtoto asubuhi, mtoto mchana, mtoto usiku, mtoto. Bwana yule anakuwa kama kibatari, kikiwashwa ni usiku, kikizimwa ni asubuhi. Kuna muda mpaka nachoka, sijui nifanye nini.
Endelea kuwa na uvumilivu. Mimi najua ipo siku mtoto utapata.
Natamani wewe.
Ndoa yenu na miaka 5, kuna watu wana miaka zaidi ya 10 hawana hata mtoto, lakini wanaishi kwa amani, wanaishi kwa mapenzi ya dhati. Kwa nini nyinyi mnaishi hivyo?
Tumwachie tu Mungu atakavyokuwa. Hayo.
Hicho kitu wala usiumie.
Asante wifi yangu kwa maneno yako. Aya, sasa sijui nikuache.
Mimi nipo, endelea kubaki.
Aya kipenzi, acha mimi niende zangu.
Na hii njia hii babu. Ah, njia ina madimbu hii. Hii.
Ndio njia zetu za Uswahilini ndugu yangu.
Ila mimi ndo nikiwa nagombania ubunge. Ah, mimi natengeneza huko natia lami kuanzia kule. Unaona kule?
Hauwezi kuwa na moyo huo, unasema tu kwa sababu ugombanii huo ubunge.
Pewa nafasi watafanya, lakini mwisho wa siku hawajafanya chochote.
Ah.
Ngoja kwanza. Jamani, nadhani mimi naomba niwaache kwa sababu nimemisi mke wangu, lakini pia nimemisi mtoto wangu. Bila hao mimi siwezi kupumua wala kuwema. Tumeelewana?
Baraka, hebu subiri. Unajua Baraka, sisi tuna vitu vya msingi sana vya kujadili. Tunatakiwa tufanye kikao tena Jumatano saa 4 asubuhi.
Sasa itafanyika wapi?
Sikilizeni nimalize, sawa? Wewe si una mke? Si umemisi mkeo?
Sana.
Kikao tutafanya kwake. Ah, unasemaje?
Mimi nafikiri hilo limepita, wala halina mjadala wowote ule.
Sawa. Haina shida, mimi nimekubaliana na kikao kufanyika kwangu Jumatano saa 4 asubuhi, si ndio?
Asubuhi. Ndio.
Haina shida, hilo limeisha, naomba niondoke jamani.
Ila mwanangu, ngoja nikuchane kitu kimoja. Katika watu ambao watachelewa kufanikiwa kwenye maisha, wewe ni namba moja. Kwa sababu haiwezekani kila siku tunaongea kuhusu mambo ya msingi alafu unaongea kuhusu familia yako. Hivi unahisi sisi hatuna familia? Eh? Au sisi hatuna wanawake? Acha mambo yako mwanangu.
Ndugu yangu, nakwambia tena wewe utakuwa umerogwa.
Mimi nimerogwa.
Ndio.
Mimi nimerogwa. Nashukuru kwa matusi yenu. Mimi nimerogwa. Jumatano saa 4 asubuhi tutakutana na mtu aliyerogwa.
Sasa mwanangu nyinyi matani yenu nyinyi. Jamaa anaweza kama hindi yule. Wewe bigi sikiliza, wewe njia yako huko kwa sababu ndio bwana tunaenda zetu hivi.
Basi tutasomana.
Wenzetu mwanangu.
Baridi mwanetu. Yaani washikaji.
Nani ana furaha, furaha, furaha?
Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha, furaha, furaha? Nani ana furaha ni mama. Nani ana furaha, furaha, furaha? Nani ana furaha ni Bahati. Nani ana furaha, furaha, furaha? Nani ana furaha ni baba. Nani ana furaha, furaha, furaha? Nani ana furaha ni mama. Nani ana furaha, furaha, furaha? Nani ana furaha ni Bahati.
Naipenda sana hii nyimbo mke wangu.
Ni nzuri. Ila mume wangu ndio umeenda kurekodi.
Yeah, nimeenda kurekodi hii nyimbo kwa sababu ya mwanangu Bahati. Mwanangu Bahati ndo amenifanya nimerekodi hii nyimbo. Shida yake nishaifahamu. Yaani akishaniona mimi anadeka. Yote kwa sababu ya pipi sijaja nazo, biskuti sijaja nayo, juisi sijaja nayo. Lakini nashangaa akiwa na mama yako peke yake na mama yake anadeka. Nikifika mimi
Mwangalie baba akanue.
niangalie sasa nikakununulia hivyo vitu unavyovitaka. Wewe umelisi kwa nani hii tabia ya kununanuna kulialia? Au mama yako utotoni huyu huyu nimpige?
Ndo muda huu.
Kuna jambo linakusumbua?
Jingi sana.
Yaani
Kwa unanizalilisha mume wangu gurumo. Eh? Anaomba umetoka wapi saizi?
wewe mimi nimetoka wapi? Una akili wewe mwanamke?
Nyingi.
Kweli? Ah, nimetoka baa, nilikuwa na washikaji zangu, tulikuwa tunafanya mitikasi yetu, tuingize dili, limeboma, nimerudi.
Umeingiza pesa au umetoa pesa? Nijibu.
Nimekwambiaje? Tulikuwa baa na washikaji zangu. Unaelewa? Dili limebuma. Nimerudi nyumbani kwangu, nataka kupumzika. Haya, nataka kuanza na leo makelele.
Wewe ni mhudumu? Wewe ni bosi? Sasa hapo umeenda kutoa pesa, umeenda kuingiza pesa.
Unanitusi eh? Umeamua kunitusi kabisa.
Bwana ni kutusi mara mia yake.
Kweli?
Karibu.
Hivi unanichukuliaje? Unaona mimi unaniweza? Unafikiri mimi sipendi kulala mimi nyumbani?
Bwana shemeji, habari yako kwanza?
Safi, habari ya kwako.
Salama. Dada Sara, kuna nini asubuhi asubuhi tena?
Si huyu mwenda azimu huyu.
Mimi mumeo nitamwandazimu. Namuona namna gani? Sasa hivi niambia, hata kama wewe ndo kidume umekaa humu ndani humu, alafu unamsikia mkeo anakujibu jibu hilo, unamfanya nini?
Jamani, kusema ukweli mimi nimechoka sana na nyinyi. Vurumai haziishi ndani ya nyumba. Aswa kabisa ni dada yangu naweza kusema. Dada, huku mjini umekuja kulumbana au mmekuja kufanya maisha na mwenzio? Huyu ni mume wako wewe, sio mume wa mtu wowote, sio mume wa jirani, sio mume sijui wa nani, ni mume wako wewe hapo. Alafu mbona uko hivi mapema sana asubuhi yote hii?
Mimi jana nilikuwa niko na washikaji zangu, tumekaa baa tunatengeneza michongo. Sasa mchongo ukabuma, nimerudi hapa mimi anapiga piga kelele, naambia mimi mchongo umebuma, lakini leo tungefurahi ndani humu. Sasa hizi hata wewe ungekuwa kwambia shemeji, hakuna tabu, chukua kwanza kidogo.
Dada, nisikilize kwa makini, nisikilize tena na ya kuingie kichwani mwako, si ndio? Nimemuelewa sana shemeji alichokisema. Mimi nahitaji niwe ndio kama mtu ambaye nataka nikufunde kwa siku ya leo.
Ndio maana nimekuambia nisikilize kwa makini na unisikilize tena. Huyu ni mume wako. Usitaki kuangalia anarudi saa ngapi. Usitaki kuangalia amekuja amelewa. Usitaki kuangalia kitu chochote kile. Jali wewe na maisha yako na usiwape faida majirani.
Mimi nimechoka sasa hivi. Mfunde huyu mdogo wako ili aelewe, kwa sababu kuna muda yeye anaona kama anithamini, anaona mimi kama hamna mtu.
Hivi kweli nitaweza kuvumilia mimi?
Ni kweli ni ngumu sana kuvumilia dada yangu, lakini inatakiwa ufikirie na kufikiri tena, sisi tumetokea wapi? Na ndio maana na kuheshimu, tunaheshimiana kwa sababu tumetoka mkoa mmoja, tumetoka mtaa mmoja. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya ndugu, si ndio? Kwa hiyo ninachokiomba mimi kutoka kwako na mumeo, mvumilie kwa yote yale, kwa sababu wewe ndo unajua nini unafanya. Wewe ndo wa kuharibu ndoa yako na wewe ndo wa kuijenga ndoa yako. Ndoa bila uvumilivu hakuna chochote ambacho kitawezekana.
Ah! Tajiri Baraka. Tajiri umepoa. Vipi bwana?
Shwari ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Ah, safi. Ah, nikiwa ni mimi hapa.
Kaboi bwana, cha kwanza kabisa naomba usinichoke.
Aha.
Yaani usinichoke ndugu yangu, kwa sababu nadhani hata nikija hapa mimi mwenyewe huwaga naogopa. Lakini itabidi nije kwa sababu ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu sana, unanisaidia sana sana Kaboi. Nifanyie yale mambo yetu.
Ah, wewe ni familia. Yaani wewe bwana Baraka ni familia. Ila mazingira unayosema bwana, shemeji alikuja hapa. Alikuja na dogo akachukua mazagazaga wakaondoka. Kwa wamekuja hapa muda sio mrefu nilikuwa napiga piga hesabu zangu hapa.
Tano. Tano kwanza.
Kaba.
Kaboi, hapo mimi ndo ninapokukubali ndugu yangu. Yaani kiukweli umetisha sana kwa sababu natoka nyumbani asubuhi nimeambiwa hakuna kitu chochote. Nikasema hapa kwa Kaboi hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Kwa kama umelifanya hilo, umenisaidia sana.
Ah, imeisha hili.
Naomba mimi nikuache ndugu yangu.
Ah, sasa ndugu yangu wewe usiniache. Sababu mimi bwana ndugu yangu, mimi nina lawama, nina manunguniko, nina masikitiko. Yaani tufupishe tu tuseme mimi nina nongwa.
Kwangu tena
Ah, sio kwako wewe bwana. Wewe si ningekwambia tu. Yule ndugu yako yule bwana Kitambi yule. Si gurumo, si ngurumo.
Ngurumo.
Ah, yule mimi ananikera sana yule. Yaani kwenye watu mimi wananinyima la mtaani hapa ngurumo. Sababu ngurumo saizi unavyoona kumekucha tunatafuta hela, usiku tunatafuta usingizi. Sasa hela hatupati, usingizi hatupati, kwa ufupi tunakuwa hatupatikani. Na hatupatikani usiku kwa sababu ngurumo wanatusumbua. Ni makelele, mara piga mkewe, mara vurugu, mara sijui nini. Vurugu mechi. Ananikera. Sasa wewe ni ndugu yake. Naona kabisa wewe unaweza ukakaa naye kidogo, kaongea naye, mkafanya mipango ikakaa sawa. Sisi tukaishi kwa amani.
Nisikilize Kaboi. Hilo swala halikuumi wewe peke yako. Mimi mwenyewe linanitesa, linanisumbua, hata mtaani nikipita nanyoshewa kidole kwa sababu ya yule dada yangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, umeniambia kitu kizuri sana hapo kwamba mimi yule ni ndugu yangu, ni shemeji yangu kweli. Nitakaa naye, nitaongea naye vile niwezavyo, japokuwa pombe ndo zinamfanya kuwa vile.
Ah, mlevi. Sasa unajua mimi nimekaa, kuna siku nilikaa kichwa changu kikanituma ili jambo nilifikishe serikalini. Ah, na hasira nilitaka ili swala nifikishe serikali ya mtaa. Ningeanza mdogo mdogo kwa mjumbe, serikali ya mtaa mpaka serikali kuu ningelifikisha. Sababu haiwezekani nchi kama inakuwa yake peke yake. Sasa bwana Ngurumo, nchi yetu wote bwana, inakuwaje inakuwa tunyima amani?
Sikiliza sasa Kaboi. Yaani yule ukimpeleka sijui kwa mjumbe, serikali ya mtaa, haujamtesa yeye. Umenitesa mimi na dada yangu. Kwa hiyo ninachokuomba, mimi nalifanyia kazi hilo swala.
Ah, kwa sababu yako sawa, haina shida.
Nashukuru kwa hiyo.
Haina shida. Vinginevyo nikiwa ni mimi hapa.
Bwana Kaboi.
Basi sawa.
Basi. Poa poa. Nitalisimamia hilo swala.
Imeisha hiyo. Tajiri. Ah.
Duara, duara topita na kurudi, Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.